Majina naitwa Daudi Mohamed Salu, ni mkaji wa Chukwani, nimekulia Zanzibar hapa hapa. Ni mfugaji na mshajiishaji ufugaji wa majongoo ya pwani haya kama unaona pembeni hapa. Wazo hili limekuja baada ya kuondokana na dhana ile kwamba serikali itoe ajira. Kwa hiyo na tunapoenda napo katika uchumi wa buluu wanasema. Na serikali imetilia mkazo sana swala hili. Kwa hiyo tukaona njia moja sisi ya kuanza kujipatia kipato au kuwatoa watu katika janga la maskini ni ufugaji wa majongoo ya pwani, kwa sababu watu wengi wamejikita katika mambo ya mwani na mambo mengine mengine, ufugaji wa samaki. Sasa tumetazama kile kitu ambacho kina faida kubwa sana katika jamii, tukaona kitu kinachoingiza pesa sana katika jamii ni ufugaji wa majongoo, kwa sababu kilo moja iko kavu ni kwa hapa nchini inafika 200,000, lakini kwa nje inaweza kufika dola 1500 mpaka dola 2000, inategemea na aina ya majongoo. Haya hapa ni majongoo ambayo sana yanapatikana hapa Zanzibar, inaitwa jongoo mweupe au Holothuria scabra kwa jina la kitaalamu, au unaitwa seacucumber. Kwa hiyo haya yanafugika. Kuna species nyingi ambazo zinapatikana Tanzania zikiwemo spinyo, kuna tambi, kuna tairi, kuna senkude, lakini sana hapa Zanzibar wanapatikana hawa weupe ambao ndio wanafugika hapa. Kwa hiyo mimi nimepata mafunzo kutoka chuo kimoja kikuu cha Fujian kule cha ufugaji wa majongoo. Tukafanya mafunzo yalikuwa chini ya Wizara ya Kilimo na FAO. Kwa mmoja nilipata bahati mimi kusomea, kwa sababu tangu alfajiri nilikuwa napenda mambo ya science. Nimepata nafasi kwenda kusoma mambo ya majongoo, nikasoma tangu ufugaji wake, kuwalea majongoo, maradhi gani unapata, faida zake kiafya, faida zake katika kipato na mambo mengi ambayo yanahusiana na majongoo. Lakini sambamba na hiyo vile vile kwamba wana faida katika mwili wa binadamu hawa majongoo, kwa sababu kama watu wengi wamezoea kuita majongoo, lakini sisi tulipendelea waitwe kama labda matango ya bahari, kwa sababu mtu unapomwambia majongoo tabu kuona kama jongoo ambayo mwingine anatembea katika miti na kwa tabu kumla. Lakini huyo ana faida sana katika afya, kwa sababu kwanza ana protein kubwa sana. Faida zake moja, kwa kina baba anasema ana faida sana katika masuala ya Viagra, na kina mama vile vile ana faida sana katika mambo ya siku zao hizi ziko haziendi kwa mpangilio mzuri, basi huwa anasaidia sana. Lakini jambo kubwa zaidi, ana madini fulani anasaidia sana katika kupigana na kensa. Kupigana na kensa, alafu pia vile vile sasa hivi anatumia kama kurekebisha ngozi, kama umepata mchubuko au mpasuko, basi ukipaka ile dawa ambazo ziko cream za anatengenezwa kutengeneza majongoo, mara moja inakuwa healed na vile vile kovu inaondoka. Sasa ana faida nyingi sana za kisayansi ambazo tofauti na viumbe wengine wa baharini, kwa sababu huyu amedharaulika, lakini ana faida kubwa sana. Lakini najua yote pia katika kipato, kwa sababu kwa nchi za wenzetu ukizungumza kitu jongoo pwani, maana unazungumza kitu cha thamani sana, kwa sababu sidhani kama kuna nyama yote inafika kilo dola 2000, lakini huyu anafika dola 2000 na kuendelea.